I want to thank God for this opportunity.
Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Bishop Ben, this is a great honor together with Mama Stella.
Baba Ben, hii ni nafasi kuu ambayo umenipatia pamoja na Mama Stella.
I really want to thank God for this opportunity
Napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii
and also for the great honor
na pia kwa mwaliko huu mkuu
from you two and also from the whole church, the fathers and the mothers in this house and the youth.
kwa askofu, kwa viongozi, wa mama na wazee wote ambao wamepata tu kunikaribisha mahali hapa.
I am so much blessed.
Nimebarikiwa sana.
Hallelujah.
Amen.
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 Bishop Mulemi also is around, our father,
Askofu Mulemi pia yuko mahali hapa ambaye ni baba yetu,
but he has gone to minister somewhere else. They were waiting for him.
lakini ameenda kuhubiri mahali pengine ambapo alikuwa anasubiri,
And hopefully, maybe you'll find us before we finish.
na tunatarajia kwamba atarudi mahali hapa kabla hatujamaliza.
Hallelujah.
Amen.
When I came this morning, I found Bishop was ministering.
Nilipokuja hapa asubuhi ya leo nilikuta askofu akihubiri,
And what he was speaking about, he was talking about being a royal priesthood.
na alipokuwa akiongea alikuwa anaongea kuhusu ukuhani,
And I was so blessed because he reminded me that I am special.
na nimebarikiwa sana kwa sababu amenikumbusha kwamba mimi ni si wa kawaida.
I am not just an ordinary person.
Mimi si mtu tu wa kawaida.
Hallelujah.
Amen.
And in this kingdom,
Na katika ufalme huu,
and when you come into the kingdom of God,
ukija katika ufalme wa Mungu
you will get born again.
unazaliwa upya.
That is not the end.
Hiyo sio mwisho.
There are so many things in the kingdom of God.
Kuna vitu vingi tu sana katika ufalme wa Mungu.
And today, when I knew that I'll come here and I'm going to share the word,
Na asubuhi ya leo nilipojua kwamba nilikuwa nitafika mahali hapa nishiriki neno la Mungu,
I was asking the Lord that I want to speak what you're going to put in my heart.
nimemuuliza Mungu anipatie tu neno ambalo nitaongea katika moyoni mwangu ili nikapate kunena nalo.
And God reminded me that there are so many blessings and so many promises that He has promised.
Na Mungu akanikumbusha kwamba kuna ahadi tu nyingi ambazo ametuahidia za baraka katika maisha yetu.
And being in the royal priesthood,
Na katika ukuhani
we have been set apart.
tumetengwa,
And being set apart, it is not for nothing.
na kutengwa sio bure tu,
There is a reason why God has set us apart.
lakini tumetengwa kwa kitu maalum.
But there is something that can make us not get these promises.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tusipate hizi baraka.
And today you will allow me, I am going to take us through a teaching.
Na leo nitaniruhusu tu niwapeleke katika mafundisho.
I don't know how I am going to bring it to us.
Sijui kama nitaileta vipi mbele zenu,
But I am going to leave myself open to the ministration of the Holy Spirit,
lakini nitajiachilia tu wazi nikapate kuhudumiwa na Roho Mtakatifu.
because I want to reach to our hearts.
Nataka ikafikie katika mioyoni mwetu.
And being that this is the first month of the year,
Na ikiwa hii ni miezi ya kwanza ya mwaka huu,
I want to deposit something, or I need the Holy Spirit to deposit something in you,
nataka tu nipande kitu kipya, ama Roho Mtakatifu apande kitu kipya katika maisha yetu,
so that you may know how you are going to behave 2025,
ili ujue vile ambavyo utaenenda katika mwaka wa 2025,
how you are going to walk 2025, the people that you're going to remove out of your life 2025,
vile utakavyotembea, watu wale ambao utawatoa katika mwaka wa 2025
and the people that you are going to look for 2025.
na watu wale ambao utakuwa ukiwatafuta katika mwaka wa 2025.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have read the word of God in the book of Luke.
Tumesoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka,
And the Bible is introducing us to a woman.
na Biblia linatuleta katika mwanamke huyu,
And before it introduces us to this woman,
na inapotutambulisha msichana huyu,
the Bible is also introducing us a kingdom.
Biblia pia inatushirikisha ama inatutambulisha katika ufalme.
It is introducing us into a kingdom.
Inatutambulisha katika ufalme.
And also, I will not really call it a kingdom.
Sitataja tu kama ufalme, lakini nitataja kama kampuni.
To come to our level,
Tuje tu.
kuweza kuja katika kiwango chetu.
Yes. Amen.
Nataka niwatambulishe company inaitwa nini kwa Kiswahili? Kampuni. Yaani kuna kampuni na kuna product. Katika kampuni kuna product. Kwa sababu kampuni inapojengwa na inapofunguliwa, inafunguliwa kwa sababu inatakikana itoe vitu ambavyo zinaitwa product. Na hivyo hizo product ziko na mpango wake na ziko na kazi yake. Na katika ufalme wa Mungu ni kama kampuni. Na ileta kampuni kwa sababu hapa Mombasa kuna kampuni nyingi sana. Ili wewe uweze kuelewa ujumbe huu na uweze kuelewa somo ambalo naenda kulifundisha. Tunapelekwa mahali ambapo kujulishwa kuna kampuni mbinguni ama kampuni ya kimbinguni, na hii kampuni iko na products, na products zenyewe hazifanani.
Wow.
Hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ikawa mwezi wa sita ya kwamba malaika Gabrieli akatumwa kutoka kwa kampuni. Particularly kwa mama ama msichana mmoja ambaye ni bikira. Hey. Na huyu msichana hakujua. Nataka nizungumzie kuhusu kibali. Kwa sababu mwaka huu usipoelewa somo hili utapita kabla wewe hujapata kibali chako. Kuna kuokoka, sawa, wewe umeokolewa, lakini kuokoka sio mwisho. Nimekuja kutambua katika ufalme huu na katika dunia hii, my friend, hawezi kusurvive bila kibali cha Mungu. Hawezi kusurvive, hawezi kuendelea bila kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maria akawa yuko hapa duniani na akawa kama wasichana wengine wote wale, akazaliwa kama msichana, kama vile wewe umezaliwa, kama vile wewe hata ndugu umezaliwa, vile sisi tulivyozaliwa. Lakini kuna kiwanda ambacho ni cha mbingu, kampuni ya mbinguni, na Mungu akaamrisha ya kwamba sio kila mtu atakuwa ambaye atabeba Yesu. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuzibeba ambazo haziwezi kubebwa na kila mtu. Wamama ni wengi, lakini kuna kitu ambacho unaweza kubeba ambacho hakibebwi na watu wengine. Haleluya! Usipoelewa maana ya kibali, utaona watu wakibarikiwa, utaona watu wakiinuliwa, utaona watu wakipanuliwa, lakini haujajua siri ni nini. Leo nimekuja ili tuweze kufunuliwa, tuelewe ni kwa nini watu wanapata vibali. Haleluya! Ni kwa nini watu wanapata vibali? Unajua mbinguni kuna ratiba. There is a program in heaven. And that's why God had to dispatch Angel Gabriel, because the time had come. Kwa hivyo Mungu vile ni Mungu wa wakati, hata mbinguni kuna wakati. Na mwaka huu ninaamini ya kwamba ni mwaka wangu. Naamini mwaka huu ni mwaka wako pia na wewe, ili wewe pia nawe uelewe. Unajua huwezi kupata kibali kabla hujakielewa. Lazima nikueleze kibali ni nini, ili ukishaielewa uanze kukaa mahali ambapo unatakikana wewe ukae. Ndio wakati Yaani hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu anajua kweli. Inamaanisha ya kwamba Mungu anakujua mpaka kwa jina lako. Ni wewe bado hujajua jinsi ya kupata kile kibali. Alimjua mpaka kwa jina. Mary ni wengi, walikuwa wengi, lakini kwa nini yeye akatuma kwa yule specific? Tell yourself, I am the specific. Mungu hawezi kukuconfuse hata na yule ambaye mmezaliwa mkiwa mapacha. Hawezi. Hata hivyo watu wanajifanya ati hawakutambui. Mtu anakuja na kuuliza, you look familiar. God will never tell you you look familiar. Sikia mtu anakuuliza, nilikuona wapi wewe? Nilikuona wapi wewe? You look familiar. With God, you are never familiar. God knows you by your name. Hallelujah. Anasema hivi ya kwamba akamwendea huyu msichana ambaye alikuwa ni bikira, na akamwendea kwa jina lake, na akamwambia ya kwamba wewe umebarikiwa.
Amen.
Hallelujah. Highly favored by God.
Amen.
Yaani kuna viwango vya kibali. Kuna viwango. Unaweza kuwa umekaa katika kibali ambacho kiko pale chini, lakini nimekuja kukwambia ya kwamba kibali ama vibali vina viwango.
Amen.
Don't settle for the small.
Amen. That's it. Thank you.
Don't settle for small.
Thank you.
Hallelujah.
Amen.
Listen to this. In the Bible, favor is a gift from God. That is what you need to know. Favor is a gift from God. And you can't buy favor. Huwezi kwenda kununua kibali kwa duka, huwezi kwenda sokoni, huwezi kwenda kwa supermarket ukanunua kibali. It is a favor from God that means acceptance. Yaani ambacho kinamaanisha wewe umekubalika. You have been accepted. It is a gift that means approval. God has approved you. Yaani Mungu amekubali, yaani amethibitisha. Yaani amepitisha. Wewe ushapita mtihani. Amen. Ushakubalika. Inasema ya kwamba kibali ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo it is a special benefit. You benefit ama unapata faida ambayo sio ya kawaida, faida ambayo sio kipekee, si kama faida zingine. It is a special benefit.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. It is a special benefit or blessings. Yaani uko na baraka ambazo sio za kawaida. Watu wanaweza barikiwa, sawa, ni kweli, lakini kuna baraka zingine ambazo sio za kawaida,
Hallelujah. Kabisa.
ambazo sio za kawaida. Haleluya. Sasa hivi nimekuja hapa Mombasa, niko shuleni nasoma. Sawa? Wewe ambao uliosema ya kwamba mimi nimaliza shule na ukafika pale, nimekuja kukuamsha wewe ya kwamba unaweza soma kwa umri wangu. Sema amen. Nimekuja kusoma, ndio maana niko hapa Mombasa. Kwa nini nasoma katika miaka yangu? Kwa sababu nimeshatambua ya kwamba wale washirika ambao wanakuja na zile huduma ambazo zinapita mikononi mwangu zinabidi nisome zaidi. Ukija kufika kwa level yangu utakuta pia nimesonga pale mbele. Sababu nahubiria madaktari, nahubiria na wengine, nahubiria na mapilot. Sasa mbona mimi nibaki pale chini? Nataka nisome ndio huyo daktari akisema kitu naelewa.
Amina.
Niko hapa kwa miezi 6.
Amen. Amen.
Nimekuja nisome kwa sababu sitaki kuwa mhubiri mjinga.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, wala sitaki kuwa mke mjinga. Nataka kuwa mke mwenye ambaye ana akili ya kutosha. Haleluya. Wewe mama, kama uko hapa, nakuombea Mungu akupatie kibali, kibali cha kufunguka akili usome. Na wewe baba, ukiona utapitwa, na wewe pia ongeza.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kibali kwa neno lingine kwa Biblia, it is the unmerited favor.
Mm.
It is God's favor. It is God's gift that cannot be earned.
Mm.
Yaani hauwezi kufanyia kazi hicho kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia unaweza kuwa umesoma, imeingia katika kichwa chako, umesoma mpaka masomo yamemea magumu, lakini bila kibali cha Mungu bure kabisa, bure kabisa. Unahitaji pia na kibali cha Mungu. Baada ya kusoma, baada ya yote yale, lazima upate kibali cha Mungu. Amen. Ambacho hakifanyiwi kazi, ambacho hauwezi kwenda kukinunua. Sema amen. Mimi hakufanyia kazi, mimi hakukinunua, lakini Mungu aliona ni vyema, I am going to favor this one and she's going to be called highly favored.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kibali nataka ukielewe kabisa. It is unmerited favor that cannot be earned. Again, it is associated with grace and mercy. Yaani kimeunganika na ndugu Mercy ama dada Mercy na grace.
Amen.
Sawa sawa. Kibali kinatembea pamoja. It is associated with grace and mercy. Whenever you see grace, whenever you see mercy, favor is inside. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema nimekuja hapa kusoma, lakini nimekuja kusoma sijalipa hata ndururu moja. Yule aliyeniambia kuhusu nije nisome akaniambia nakupendekeza kwamba wewe uende usome, napendekeza kwako enda usome hii. Akaniambia, nikamwambia unajua sasa hivi mimi sina fedha saa hii ya kwenda shule. Akaniambia nitalipa. Hallelujah. Grace and mercy, they work together, they are associated, they are cousins. Ukiona mtu mwenye ambaye ako na rehema za Mungu, yaani Mungu amemuonea huruma na kuombea Mungu akuhurumie. Yaani Mungu akuangalie hivyo akuhurumie.
Amen.
Mungu akuangalie hivyo akuhurumie wewe.
Amen.
Na kabla hajamaliza kukuhurumia akupe neema. Na akikupa neema lazima kibali kianze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali, it is also an indicative of divine calling. Yaani ni indicator. Umewahi kuona gari? Nauliza, mmewahi gari?
Naiona.
Nawauliza tena, mmewahi ona gari? Wanawake hawasemi chochote. Mmewahi ona gari wamama? Okay. Whatever you have never seen with your spiritual eyes, you will never have it. So you need to see it for you to have it. Hallelujah. So, it is an indicator. Unajua gari inapotaka kwenda kushoto ama kulia inafanya nini? Inafanya nini? It is an indicator of divine calling. When favor is upon you, it is an indicator to show that God has called you.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu amefanya nini? Amekuita. Okay. Favor can indicate specific purposes in your life. It is a divine calling. It is going to indicate some specific Yaani kuna watu haujajua kusudi lako ni gani, na kwa sababu haujajua huelewi. Lakini kuna indicator inaweza kuwa inaonyesha ya kwamba hapa kuna kitu, hapa kuna kitu, hapa Mungu anafanya jambo, hapa Mungu anainua, hapa Mungu anakubariki. There has to be indicators. And you know what? Wewe kama mwenye ambao unaendesha lile gari huoni indicator. Si ni kweli?
Aliye nje anaona.
Mwenye aliye nje ndio huona indicator. Anasema hii gari inaenda kushoto ama gari inaenda kulia. Sawa sawa. Naomba Mungu aanze kuweka kibali ndani ya maisha yako mpaka watu waanze kuona indicator. Na ukiona watu wanaanza kukuchukia hivyo tu ovyo ovyo, indicator zimeanza.
Wameona.
Ukiona watu wameanza kukusema hivyo tu ovyo ovyo, ujue indicator zimeanza. Kwa sababu yule mtu ambaye hakuna kitu ambacho Mungu anafanya ndani ya maisha yake, huyo wasemi. Sasa wewe ukisema huji kanisani kwa sababu watu wanakusema, sijui sasa watu walinisema, sasa mimi nimeona siji kwa hilo kanisa.
Hallelujah.
Sasa nataka ufahamu vyema, wakati ambapo wewe umeanza kupata kibali, watu wataanza kuona indicator. People will start to talk about you. People will gossip you. Hallelujah. People are going to talk about you. They are going to raise against you. Sikiza nikwambie, ukiona watu hawakuinuki, unakasirika.
Kuna kitu.
Hiyo inamaanisha kwamba kibali, it is visible to others. It is visible to others. Yaani unamuona tu mtu hivi unaona huyu amebarikiwa. Unaelewana eh? Favor. It always responds and often responds to prayer. Kibali huitikia maombi. Yaani ukiwa na kibali hata utaomba sana. Yaani kibali huombi sana. Unasema maneno mawili, kibali kinaitikia. Hata sioni kama Maria alikuwa ameomba mtoto. Mwanzo hapo ameolewa. Hakuwa anataka mtoto. Hakuwa anamtaka. Lakini Mungu akaona ni vyema. Yaani ambe yule mtoto. Mwanzo hakuwa ameolewa. Alikuwa tu ako katika uchumba. Amechumbiwa tu. Kwa hivyo hakuwa na uhakika kama ataolewa ama hataolewa. Naye Mungu ni nani? Akamwendea nani? Akamwendea Yusufu kwanza. Akamtayarisha, akamwambia mkeo. Ashapewa mke na Mungu. Mkeo atapata mwana, atashika mimba. Alimwambia, alimwandaa. Yaani wakati Mungu ameweka kibali ndani ya maisha yako, lazima ataandaa watu wataelewa ya kwamba wewe una kibali. It responds to prayer. Oftenly, mara nyingi hujibu, huenda yaani ungojea tu kidogo hivi, uombe tu kidogo tu, kibali kianze kuonekana. Kibali, it equips you in your struggles. Yaani kibali kinakutia nguvu katika kung'ang'ana kwako, kumenyana kwako, usumbufu wako. Kibali kinakuja kukutia nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kibali cha Mungu wakati uko katika kung'ang'ana, unatiwa nguvu, unakaa kana kwamba haung'ang'ani. Okay. Takutajia Ambao utaenda kuangalia kwa Biblia yako, Noa alipata kibali machoni mwa Mungu.
Amen.
Musa naye pia akapata kibali machoni mwa Mungu. Haleluya. Naye Mary ndio huyo ambaye nimemtaja. Huyo mwingine wa nne ni Danieli, alipata kibali machoni mwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipata kibali kwa Mungu, unapata kibali kila mahali.
Kabisa.
Alipata kibali hata kwa wanyama, katika tundu la simba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibali cha Mungu kinaonekana na hata wanyama.
Kabisa.
Yaani kibali cha Mungu kinaonekana na hata wanyama. Ukiwa na kibali cha Mungu, hata maumbwa huko hazitakukimbiza hivyo ovyo ovyo. Mpaka mbwa wa mtaa atafahamu wewe una kibali. Nimekutajia mbwa kwa sababu mbwa hamna simba. Mbwa wa mtaani ukiona mpaka mbwa na kukimbiza wewe.
Na kasoro.
Yaani hujamkosea mbwa, hujamfanyia lolote, lakini unapita tu hapo na hapo anaenda oh, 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 oh. Naomba Mungu akupatie kibali mpaka mahali unapita watu wanajua ya kwamba wewe una kibali cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Sio kukataliwa mpaka na wanyama, unakataliwa na kila kitu. Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Let me give you this one. Favor, kama unaandika uandike, favor is when someone is willing to invest in their life or invest their life. Ni wakati ambapo mtu ama watu wanafanya nini? Wanakubali kwa hiari kuwekeza maisha yao kwako. Willingly. They want to invest in their life, in your life. They want to invest their life because of you. They want to invest their time because of you. They want to invest their resources because of you. They want to invest or to invest all those things to achieve your goals. Ili waweze kuachieve your goals. Si waweze kuachieve their goals, no. Wainvest kwako kwa sababu wanataka kuona lengo lako likitimia. Amen. Hallelujah. Okay. Favor, it is the access of every door in your life. It is the access. Hey, access kwa Kiswahili ndio nini?
Fursa, nafasi.
Kibali ndicho nafasi ya kila mlango wa maisha yako.
Nafasi.
Haleluya.
Napeana fursa.
Yaani kibali kinapeana fursa kwa maisha yako, fursa ya kuolewa. Yaani kuolewa pia wahitaji kibali. Nawaambia ukweli, wahitaji kibali. Unahitaji kibali ndio uolewe.
Mimi mwenyewe mimi naishi maisha ya kibali. Kwa kusema ukweli, naishi maisha ya kibali mimi.
Ni kweli.
Haleluya. Amen. Sasa sijui nianzie wapi. Sielewi nianzie wapi. Kwa sababu kuanzia kule mwanzo ni mbali sana. Ni mbali. Lakini mimi maisha yangu ni maisha ya kibali cha Mungu. Mimi nikila nakula kibali. Nikinywa nanywa kibali. Nikitembea natembea kibali. Na niko na uhakika ya kwamba nina kibali mbele za Mungu. Sijifanyi, sababu maisha yangu ni maisha ya miujiza. Hata kusimama vile mnavyoniona nikisimama hivi ni muujiza. Mwaka jana nikapata jeraha mgongoni mwangu, nikaumia, sikuenda kanisani kwa miezi 5.
Nilikuja.
Mpaka askofu akaja nyumbani kuniona. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu shetani anajaribu kama vile alivyomfanya yule Ayubu. Makosa ni kwamba aliuliza mahali ambapo hapana nafasi.
Amen.
Haleluya. Mimi kuzaa ilikuwa ni kibali cha Mungu. Sababu waweza kuolewa na usipate mtoto.
Kabisa. Kweli kabisa.
Nikasubiri, nikasubiri, nikaenda kila hospitali ambayo unaweza fikiria. Baada ya miezi 6 ya kuolewa, nilianza kuwa na wasiwasi. Nikaenda hospitalini, lakini Mungu akaja akanibariki. Nikapata mtoto wangu wa kwanza, nikapata wa pili, nikapata wa tatu. Haleluya. Haleluya. Hata kuolewa na huyo mume ninaye ni kibali. Yaani Mkikuyu kuolewa na Mluhya unafikiri ni hivyo hivyo tu.
Kibali.
Unahitaji kibali. Sababu Waluhya nao si watu rahisi.
Naona.
Yaani ukishikwa na Mungu nakupe kibali, unaweza kuolewa na mtu yoyote yule. Oh, mimi nataka Mgiriama. Oh, mimi sijui nataka Mchonyi. Oh, sijui mimi nataka Mkamba. Hizo ni zako wewe. Mungu akikupatia kibali unaweza kuolewa na Mchina.
Kama kuna panya, no problem.
Sikiza nikwambie. Nimesema ya kwamba kibali itakupa nafasi kuingilia huu mlango. Sababu ya kibali milango yafunguka. Hautumii nguvu kufungua zile milango. Inahitaji uwe tu na kibali, sababu kibali ni funguo ambao utafungua nayo mahali pote ambapo unataka kuingia. Mahali Mungu anataka uingilie, atatumia kibali. Unasoma kibali. Unapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza nikwambie. Katika kitabu cha Methali mlango wa 13 mstari wa 15 inasema hivi. Good understanding gains favor,
Hallelujah.
but the way of unfaithful is hard. Someone willing to sacrifice their resources because of you to succeed.
Hallelujah.
Understand? Yaani kibali cha Mungu or good understanding. Unaona hapa?
Upstairs.
Hapa. Hapa panahitaji kibali. Umeelewa? Nahitaji nini? Good understanding. Good understanding. It gains favor. Yaani lazima mtu uwe wa kushika vitu, mtu uwe wa kuelewa vitu.
Amen.
Yaani ukifundishwa kitu hapa shika.
Unashikanisha.
Yaani uwe mtu ambaye antena zake ziko nje. Yaani elimu zako ziko nje. Yaani ukitaka kutumwa, wewe jifanye una akili sawa. Good understanding. It gains favor. You must be a woman and a man of good understanding.
Mm.
Yaani uelewe vitu, uwe na ile akili ya kwamba umefungua akili zako, ukiambiwa kitu ushike na uendelee kupractice hivyo hivyo, utakuta ya kwamba it gives you favor. Good understanding. Hapa mafundisho. Lakini mtumishi wa Mungu askofu, utakuta watu hata wabebi vitabu vya kuandika. Pole sana kwa nyinyi mnaniangalia bila vitabu.
Wako.
Hawabebi vitabu. Mimi askofu nilipookoka nikiwa kijana, kuna vitu ambavyo navichukuaga kutoka kwa vitabu ambavyo niliviandika na vihubiri leo.
Mm-hmm. Hallelujah.
Leo.
Hallelujah.
That is what we call good understanding.
Eh.
Can you shake your head like this and say, my head is not a computer?
My head is not a computer.
Good understanding.
Mm.
It gains favor.
Mm.
But the way of unfaithful is hard.
Wow, wow.
Yaani njia za watu ambao, yaani wagumu, watu wasioaminika ni ngumu.
Mm.
Sasa wacha nikutafsirie. Hivyo inamaanishaje? Inamaanisha hivi askofu, ya kwamba wewe kama si mwaminifu, wewe kama si mwaminifu, ujue maisha yako yatakuwa ngumu.
Mm. Eh.
The way of unfaithful is very hard.
Magumu. Hard.
Hard.
Mm.
Ngumu sana.
Mm.
Sasa nataka ujue ni kwa nini haupati kibali.
Eh.
Ni kwa sababu wewe si mwaminifu.
Eh.
Sijui kama unaelewa. Good understanding, it gains favor. Hiyo inaitwa kitu inaitwa methali. Methali ni ukweli, methali ni hekima iliyofichika.
Eh.
Sawa? Haya ni maneno yaliyofichika ambayo nakwambia kwamba good understanding, it gains favor, but the way of unfaithful is very hard.
Unfaithful.
Kuwa mwaminifu, maisha itakuwa rahisi. Haleluya. Kuwa mwaminifu, maisha itakuwa rahisi. You are going to get favor because of faithfulness. Kwa sababu ya kuaminika. Aminika kwa masaa. Aminika kwa chakula ukipewa, pika jikoni mama, pika nyama zote ziwe sawa. Hamna nyama ambayo ina wasiwasi. Nyama zote zimetulia.
Eh.
Unaelewa?
Amina.
Yaani hamna nyama ambayo ina wasiwasi.
Eh.
Nyama zote zimetulia.
Eh.
Pamoja wakati.
Eh.
Yaani uwe mwaminifu.
Mm.
Uwe mwaminifu hata wakati ambapo uko peke yako.
Eh.
Nataka nikwambie
Eh.
tabia yako wewe na mimi na yule mwingine ni ile ambayo unafanya ukiwa peke yako, hamna mtu anayekuona.
Eh. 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 Eh.
That is your character. Wakati ambapo hauna mtu anakuona, wewe ndio huyo.
Eh.
Huyo mwingine anakuanga ni kujifanya umejificha, lakini ukibaki peke yako, wewe ndio huyo ambaye unafanya yale ambayo unafanya ukiwa peke yako.
Picha. Eh.
Hamna mtu anayekuona. Hiyo ndio maana anasema kwamba kama unataka kibali mwaka huu, ni lazima uwe mwaminifu, kwa sababu njia ya yule asiye mwaminifu ni ngumu sana.
Eh. Umu.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini maisha yako ni magumu. Kwa sababu gani? Sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hauaminiki navyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uaminike na vitu vidogo vidogo. Kuna wengine wetu hatuaminiki na simu zetu. Malaika Gabrieli ndio huyu sasa. Malaika Gabrieli anaona kila mahali.
Eh.
Simu zetu wengine hatuaminiki nazo. Unaweka password 5. Kwa sababu unajua, wewe unajua njia yako si sawa.
Eh, uko ndani. Eh.
Yako iokoke nayo. Pia simu yako iokoke. Haleluya. Leo hii nikisema tubadilishane simu na upeane password.
Mimi niko tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa ya kwamba umeaminika, njia yako itakuwa ni rahisi. Kwa nini huyu msichana akaitwa virgin? Aliitwa virgin kwa sababu hakuna kitu ambaye angestakiwa nacho. Wewe nakuomba uwe virgin wa kila kitu. Yaani usistakiwe na mtu yoyote. Hata mbingu ikikuangalia haikustaki.
Eh.
All success are related to favor. Nasema ya kwamba kufanikiwa kote maishani zinahusika na kibali. Kama unataka yani uwe na success kwa upande wako wa ndoa, lazima uwe na kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiaminika kwa ndoa yako, I'm telling you, mtakuwa mnachuja baraka. Amen. Yaani Mungu atawabariki. Unajua nikiongea kuhusu ndoa, watu wengi wanafikiri naongea kuhusu kutoaminika. Siongei hayo. Si hiyo. Nazungumzia ile nyingine yenye ambayo wewe wajibu maneno yote yale ambayo unafikiria. Si ukuwe tu mtu. Sio kama mnanielewa eh? Uwe tu mtu. Lazima ujibu vibaya.
Si lazima.
Na kuokoka umeokoka, wewe waenda mbinguni express bila full stop. Lakini nakuulizaje? Lazima ujibu vibaya?
Ah ah. Si lazima.
Lazima ukiitwa ukose kuitika.
Ah ah.
Lazima umalize siku 3 bila kuongea na mtu yoyote.
Ah ah.
Lazima.
Ah ah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima.
Eh.
Sasa nataka uombe kibali. Mwambie Mungu mwaka huu Bwana sitaki kunyamaza tena. Sitaki kunyamaza tena. Nataka niongee. Sawa? Siku hizi mnasema ongea ikutoke. Nasema uongee ikutoke. Uongee uelezee kwa upole. Na wewe baba, si lazima uwe mkali. Si lazima.
Si lazima.
After all, ukali haikubadilishi.
Eh.
Sema amen. Wanaume sema oe. Si lazima, si lazima uwe mkali.
Eh.
Na wewe mama, si lazima uwe wa fujo kila wakati.
Eh.
Amen. Fujo ikutoke wewe mama. Ubaki na kibali. Kwa sababu kibali na fujo haziambatani. Haziambatani. Ni kama maji na mafuta. Wewe unakwenda umezuia kibali kwa ndoa yako. Na tumesikia ya kwamba mlango wa kibali ama all success in life, it is related to favor.
Eh.
Hello. Do you want to be favored? Zip your mouth. Zip your mouth. Hallelujah. Zip. Acha kusengenya watu wengine.
Wacha.
Nafikiri huku nilikuja sijui ni miaka mwaka gani? Mwaka ngapi imepita? Wakati tulikuwa hapa. Kama miwili hapo. 2022, sivyo?
2022 August.
August 2022, 22 August. Kwa hivyo sikujui. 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 Lakini zip your mouth.
Eh.
Hallelujah. Hata nyinyi wanaume zip your mouth.
Eh.
Ambia Mungu nataka unipe kibali. Lakini Mungu hawezi kukupa kibali kama bado waongea. Amen. Kukosa kwangu wacha kuwe shida yako.
Sio uniongee. Sawa sawa. Nikikukosea njoo niambie kwa upole, usinirukie kama baiskeli ya wizi.
Kwa upole.
Okay, listen to this. I want to give you a challenge. Yaani wacheni tufanye mahesabu. Sawa eh?
Eh.
Mahesabu ya kupata kibali.
Eh.
Nataka nikupe leo.
Mm.
How to find favor.
Eh.
Number one, sowing a seed of favor, of honor. Yaani kupanda mbegu ya heshima. Ukipanda mbegu ya heshima, uwe mtu mwenye ambao unapenda kupanda mbegu za heshima. Heshima iwekwe mahali ambapo inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. If you are wife, respect your husband. Honor him. Honor your husband. Mheshimu mumeo. Mumeo hataki mambo mengi. Mumeo anahitaji heshima, hataki chakula.
Eh. Eh.
Kukula naye anaweza kula hotelini.
Eh, pita pole pole hapo mama.
Sio kama unanielewa? Kukula anaweza kula hotelini.
Amina.
Amen. Anaweza kula kwa jirani. Nasema mama, wewe mheshimu. Sow a seed of honor. Amen. Mheshimu mumeo kabisa, mheshimu kabisa.
Yaani mama hapo pita pole pole.
Sijui kama unanielewa. Umheshimu mumeo. Kama ni kuzungumza naye, zungumza na yeye ukielewa vizuri kabisa nazungumza na mwanamume. Nazungumza na nani? Na mwanamume. Mpatie heshima. Sawa eh? Mzungumzie, ni mwanaume unayemzungumzia. Unaweza kumwambia excuse me my husband. No, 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 umesahau mahali. Excuse me my handsome husband.
Amba. Amba.
Haya. Si uende pale umempata mmeo yuko na watu ambao anazungumza nao, unaenda pale katikati ya wanaume wengine. Njoo. Njoo. Ah. Ati njoo. Kama umemwona pale katikati ya watu wengine, wanaume wanaguza. Sasa wanaguzana wenyewe, wanaona
Ni wewe. Wewe ni wewe. Wewe ni wewe.
nenda pale na wapatie siri wa mama eh? Siri ya Biblia eh? Kwa sababu wacheni niambie kitu, hamna kitu kingine wanaume wanahitaji.
Eh.
Wanaume wanahitaji heshima peke yake,
Basi. Amen. Hakuna mambo mengi.
haina mistari mingi.
Ah.
Heshima basi,
Mama. Amen. Basi.
basi
Amen. One word.
peke yake. Mwambie, naomba tafadhali, mnaweza nikubali niongee na mume wangu, naomba niongee naye.
Amen.
Sawa? Alafu mume naye anajiexcuse, anasonga kando. Sawa sawa, mzungumzie kwa heshima. Hata nyumbani mkaribishe kwa heshima. Si unafungua mlango kisha wageuza mgongo, ndo wewe.
Amba.
Sasa kama hata amekuja na bandage kwa kichwa huoni. Kama amerudi kwa nyumba akiwa na sikio moja hutambui. So a seed of respect him.
Ona. Amen.
Why? The Bible says Christ is the head of the church.
Amen.
Christ is the head of the church. And husband is the head of the home.
Amen.
Sasa mahali wewe wamweka Kristo, mweke mumeo pia naye.
Wapiga makofi ama wajaribu?
Hallelujah.
Sow a seed of honor. To the people who are ahead of you.
Amen.
Wacha kuongea na madharau madharau mbele ya wachungaji. Wacha kupita watu, unapita watu ambao ni senior kwako na unawapita ni kana kwamba hukuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Heshimu watu. Hebu geukia huyo jirani mwambie heshimu watu bwana.
Heshimu watu.
Sow a seed of honor. Look at Jesus. Jesus was honoring his father.
Amen.
In and out of season, he was honoring his father. Whenever he was saying something, he says ya kwamba nimekuja kufanya kile ambacho Baba amenituma.
Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Baba amefanya nini? Amenituma. Lakini wengine wetu hata ukitumwa usemi umetumwa. Usemi umetumwa. Naenda kuambia watu nimefikiria. Kumbe umetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetumwa, umetumwa. Heshimu watumishi wa Mungu. Sow a seed of honor. Hallelujah. When you let me go further to that. Sowing a seed of honor, it is not receiving. Yaani kupokea ama kupanda mbegu ya heshima si kupokea. Si kupokea mavuno. Unaelewana? Kupanda mbegu ya heshima ni wewe mwenyewe ujitoe kwa sababu ya wengine. Amen. Upande maisha yako kwao. Panda maisha yako kwao. Na upande ili uvune. Unapanda period.
Amen.
Shida tunayo, tunapanda lakini tunangojea mavuno. Lakini kwa mambo ya Mungu ni upande na uachane nayo. Ukishapanda uachane nayo, mavuno Mungu ndiye anajua kile ambacho utakachovuna. Unaweza kuvuna rehema, unaweza kuvuna neema, unaweza kuvuna kibali, unaweza kuvuna kukubalika. Yaani Mungu mwenyewe ndio anajua kile ambacho unahitaji sana. Amen. Na kama kuna kitu ambacho unahitaji, unahitaji kitu ambacho inaitwa kibali, ambacho ndio ambacho kitakufungulia milango ya maisha. Acha nikupatie hadithi moja. Kuna jamaa mmoja aliyekuwa, what do we call these people? Aliyekuwa mwanasheria.
Lawyer.
Lawyer, yes. Alikuwa mwanasheria. Huyu mwanasheria alikuwa mdogo, amesoma tu, amemaliza university, ndio sasa ameingia katika uwanja wa kutafuta kazi. Ameenda amefungua firm yake, law firm, lakini hana kazi. Lakini kuna lawyer mmoja mbaba alikuwa mzee sana, ambaye amefanya kwa miaka mingi. Huyu baba aliyefanya kwa miaka mingi alikuwa na watu wengi wanakuja kwake. Tunaweza kumuita nani lawyer wa siku hizi hapa Kenya yetu?
Khaminwa.
Khaminwa, eh?
Khaminwa.
Tunaweza kumuita Khaminwa. Sasa huyu lawyer huyu, siku moja kijana yule akamwendea. Akamwambia, nakuheshimu sana na napendezwa na kazi ambayo wewe mwenyewe unaifanya. Hiyo peke yake, maneno machache tu yale ambao kwa huyu kijana haikuwa maneno ya uzito, ilikuwa maneno tu mepesi, lakini kwa huyu lawyer aliyechukua kwa uzito sana, kwa sababu huyu kijana alimuonyesha heshima. Unajua kile ambacho kilirudi kufuata, huyu lawyer alimuita kwake, akamwambia nakuomba uje unitembelee. Alipoenda kumtembelea huyu lawyer akaamua wacha nitembee naye, akimsindikiza kutoka kwa ofisi, wakatembea kwa pamoja, wakaenda wakaenda. Kufika pale nje, kuna watu walikuwa wameketi kama nyinyi, wanaongoja kuingia kwa Khaminwa. Alafu akamfikisha wakizungumza kule nini nini nini, alafu akarudi.
Aliporudi wengine wakamuona kwamba alikuwa anatembea na Khaminwa kule nje. Sasa ametoka kwa ofisi ya Khaminwa, wakamwendea wakamwambia, twakuomba tafadhali, tumekuwa tukimtafuta huyu lawyer hatupati nafasi, yaani hatuwezi, tumejaribu, tumejaribu, niko na kesi hapatikani, niko na kesi imenisumbua ya miaka mingi, ya miaka mingi kabisa, na huyu nimekuwa nikimtafuta kabisa, lakini sababu wewe uko na yeye, tunaona unaweza kufanyia hizo kesi zetu, tunaona unaweza, sababu hauwezi tembea na mtu kama huyo na huyo kwamba huwezi, lazima unaweza.
Hapatikani.
Sasa tusaidie, we are offering you this kind of money, you do our case. And the man was like, mungelijua,
Ungelijua. Hata mimi nategemea.
haleluya, mungelijua hata mimi nilikuwa namtafuta.
Nilikuwa namtafuta.
Ehe.
Ungejua.
Sasa jamaa wakabook appointment nini nini nini, kisha akamwendea Khaminwa akamwambia nimepata kesi. Jamaa alifanya kesi zile, akafanya, akalipwa zile pesa zote. Alipolipwa hapo ndio kuinuka kwake kulianzia. Alipoinuka yule kijana alipofanya, alienda pale kwa Khaminwa akamwambia, baba yule, nakuja kukushukuru wewe kwa sababu tu ya vile ulivyotembea na mimi pale mlangoni, hiyo peke yake ndio nimekuja kukushukuru kwa sababu ilibadilisha maisha yangu.
Siku moja. Imebadilisha maisha yangu.
Sasa niko na donge la pesa hapa na kuomba ulipokee. Khaminwa akamwambia, sina, sitaki chochote,
Amen.
sitaki chochote, rudi naye enda ukiwekeze kwa Khaminwa. Nilitaka ujue ni kwamba your success inategemea vile unavyo relate na watu, vile unavyoheshimu watu inategemea. Nakwambia unaweza kutembea na watu miaka yote, lakini kama huna heshima nao, hakuna kitu kitafanyika ndani ya maisha yako. Unaweza tembea na watu, lakini wale ambao watu unatembea nao hawaheshimiwi, hata wewe hutaheshimiwa.
Amen.
Amen. Hiyo inamaanisha kwamba lazima uchague marafiki. Ni nani atakayekuwa rafiki yako? Si lazima kila mtu awe rafiki yako. Si lazima. Si lazima kila mtu awe rafiki yako. Chagua marafiki. Si lazima kila mama awe rafiki yako.
Hey.
Sikiza hii.
La shaka.
There are people who will never rise in their life because of dishonor. I say it again. There are people who will never arise in their life because of dishonor.
Oh.
Umeokoka? Ndio, sawa. Lakini hutakuja kuinuka maishani kwa sababu hunanga heshima. Amen. Hauna heshima. Na sababu hauna heshima, you will never rise in your life because of you are dishonored. You don't respect people, you don't honor people. Amen. You need to have the ability, and also you need to have to accelerate. Naona kuaccelerate respect and honor in other people's life. Amen. Have the ability to accelerate and reward men because of their uniqueness. Do you understand what I'm saying? Because of their uniqueness, you need to accelerate that honor. Kwa sababu ya vile watu walivyo na vile ama kile kitu special wako nacho ndani yao, ukiheshimu kile na uwaonyeshe kwamba mimi nakuheshimu, nakuheshimu tu kwa sababu ya vile ambavyo ukiongoza ibada huwa unanibariki.
Amen.
Mimi askofu nakuheshimu kwa sababu ya vile ambavyo unatuongoza kanisani. Yaani nakuheshimu sana mtumishi wa Mungu. And you get to sow the seeds of honor.
Hallelujah.
Yaani nataka kukwambia kuna Mbegu ambazo zinaitwa mbegu za heshima. Unaweza hata beba zawadi hivi uipelekee mtu, mwambie tu nimekuja kukujulisha kabisa ya kwamba nakuheshimu.
Hallelujah.
Hello? Ya kwamba nafanya nini? Nakuheshimu. Wacha nikoroge wamama sasa. Kama ujumbe huu umeushika wewe, najua kuna pesa yenye ambayo huwa unajiwekea wewe, yenye ambayo hamna mtu ambaye anaijua ila Mungu peke yake. Chukua hiyo pesa yenye ambayo umejiwekea, kwa sababu yaweza kuwa ndio ufunguo wa success yako. Chukua, nenda kanunue zawadi, pelekea yule mtu ambaye unasikia kuna mahali nataka kupeana heshima.